And for the addition, please, I don't want to be judged. Don't judge me, whatever you see in there. This is, as a human being, sometimes I want to be free. I want to be me. So I'll be more of me and do not judge me, okay? Have fun, enjoy. Diamond Platnumz on Instagram. Subscribe now. Love you. I see you there.
E bana, hapa tukimzungumzia Nasibu Abdul Diamond kama mitandao mbalimbali ya kijamii inavyozungumza. E bana, huyu jamaa ni moja kati ya viumbe, unaweza ukasema viumbe hatari zaidi duniani. Ni moja kati ya viumbe ambavyo vinakula starehe sana, moja kati ya wasanii ambao wanakula bata sana sana kwa sasa hivi tunavyozungumza hapa. Diamond ni miongoni mwa watu ambao hakuna msanii ambaye anakula bata kama Diamond kwa sasa hivi hapa. Sasa hata ukiangalia kwa Bongo, ukiangalia East Africa unakuta mtu ana hela yake tu ya kutulia, kula na maisha mengine pia akiwa yanaendelea. Lakini jamaa ni moja kati ya watu ambao wametoka chini, lakini wanaishi maisha makubwa zaidi. Utakumbuka show ya Diamond iliyofanyika huko Mayotte kwenye tamasha kwa siku ya jana. Diamond amemtengenezea pia siku ya kipekee shabiki aliyepewa bana nafasi ya kupanda jukwani na kutumbuiza wimbo wa Komando, si ndio, ambao aliweza kufanya na mtu mzima G Warawara Jinako, na mzungumzia hapa. Sasa baada ya hapo shabiki huyo bana aliweza kulia zaidi baada ya Diamond, wakati Diamond amempa nafasi hiyo ya kuweza kutumbuiza, shabiki huyo akawa analia sana kwa furaha kwa kupata nafasi hiyo ya kuweza kutumbuiza na kuweza kuimba nyimbo yake ile ya Komando Komando Komando, si ndio, ambayo aliweza kushirikishwa na G Warawara. Sasa hiyo ni moja pia kati ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye maisha ya Diamond. Hilo tunajua ni jambo la kawaida kwa msanii yoyote ambaye shabiki ana mapenzi na wewe, anaweza akalia akafanya chochote juu yako, lakini kwenye maisha mbalimbali ya starehe, Diamond ni moja kati ya wasanii wakubwa Afrika na duniani, wanatazamwa zaidi kwa sababu ya maisha ambayo anaishi, lakini kwa jinsi ambavyo Diamond anazidi kukua siku hadi siku. Utakumbuka Diamond mwenyewe alisema kwamba anataka kuwa tajiri namba 1 duniani. Diamond kuwa tajiri namba 1 duniani, it is possible, inawezekana kabisa, na asilimia ni nyingi zaidi ya yeye bana kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao ni mabilionea wa kwanza kabisa duniani. Anaweza akafanya hivyo, lakini kama wahenga wanavyosema kwamba nabii siku zote akubaliki kwao. Sasa kama nabii akubaliki kwao, basi utaona changamoto, lakini utaona masuala na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi especially kwa Watanzania wengi, kwa kumuonyesha upinzani mkubwa zaidi Diamond, kumwambia kwamba huwezi, unaishi, una kile. Lakini ukitaja miongoni mwa watu ambao wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania, utamtaja Nasibu Abdul Diamond. Kwa hiyo nafikiri na kitu cha muhimu zaidi ni kuacha chuki na kufanya kazi, itakuwa inatusaidia zaidi. Kikubwa ni kuomba support kwa kama kwa Diamond, na unataka kumuomba support, muombe support, mwisho wa siku mambo yaweze kukaa vizuri. Bana, tutazidi pia kukufahamisha maisha pia mengine ya wasanii mbalimbali ambao wanaishi maisha ambayo ni expensive life. Lakini mtu wa kwanza Diamond ni mmoja kati ya wasanii barani Afrika ambao wana expensive life, wanaishi expensive life, maisha ya gharama zaidi, maisha ya ghali zaidi. Bwana Diamond ni miongoni mwa watu hawa ambao wanaishi maisha hayo.
Yeah, what's good? This is Diamond Platnumz, and I want to invite all beautiful fans around the world to subscribe to my Instagram premium channel. Just open now for my exclusive contents, news, and everything that I can't share on other platforms. So if you love me, if you support me, come and make sure you become the first person to see my first exclusive contents, news, and everything. But one thing I want to ask you, please, whatever you see in there, just let it remain in there. Like other things people don't have to see or to know. So it's between me and you, okay? But you can tell your friends to come subscribe as well. But whatever we have in the channel is us in the channel. It doesn't have to be like for everybody, okay? Yes, it's between